Wanaume wengi wanadhani kwamba tendo la ndoa ni tit for tat. Kama una hiyo notion kwenye akili yako, ondoa, kwa sababu tendo la ndoa ni kitu ambacho yani ni shughuli, naita shughuli kwa sababu inaanza kwenye mchakato wa akili yako. Kwanza lazima ujitune wewe mwanaume, ujitune, uwasiliane na mpenzi wako kwamba nitafanya hivi baadaye, ili umwandae mwanamke wako kisaikolojia, mtengenezane. Kama kulikuwa na misunderstanding mziondoe. Kama kulikuwa na mazingira ambayo hayako sawa muyaweke sawa, ili mnapofikia sasa wakati ule mmeingia chumbani kufanya lile tendo la ndoa, muwe wote mmeridhika na akili zenu zimetulia. Sasa tatizo ni kwamba wanaume wengine wanakurupukia tendo la ndoa, na anapoingia kwenye tendo la ndoa anashindwa kumridhisha mwanamke wake, kwa sababu mwanamke alikuwa hajajiandaa tokea.